Mimi Agnesi nikapewa kuona maono haya. Oh, ni maono ya ajabu, ni maono yanayotisha. Ikiwa nimetulia nalia na kuendelea kumsihi Mungu kwa ajili ya taifa langu. Nalimuona malaika akiwa na kikombe kikubwa, akiwa anapaa kwa kasi akizungukia Tanzania. Alipokuwa anazunguka namna hii, nikawa naona mikoa inajiandika. Kila mkoa anapopita naona mikoa inajiandika, ikawa inajiandika. Yule malaika kazi yake ilikuwa anakinga, anapokea machozi ya watakatifu. Alipokuwa anapokea yale machozi ya watakatifu, ghafla alipomaliza, maana alienda kwa kasi sana, kisha akaja kwangu. Alipokuja kwangu akaniambia, watu hawa watanidharau hata lini? Watanzania watanidharau hata lini? Akawa ananionyesha kile kikombe namna hii, amekiinamisha. Nikasema, Bwana, maana yake ni nini kikombe hiki? Nikamwambia Bwana, sijaelewa kikombe hiki maana yake ni nini? Akasema, nimesema mtubu ndani ya siku 7, lakini angalia watu wamekataa, hawataki kutubu. Angalia machozi. Nikaona ndani ya kile kikombe palikuwa na machozi kidogo yasiyoweza kuituliza hasira ya Mungu.
Ribosike, ribosike, rabosike,
Nikalia, nikasema, Baba, uturehemu Mungu wetu, uturehemu Bwana. Kumbuka agano lako juu ya nchi hii Mungu, kumbuka agano lako Bwana. Wakati ninaendelea kusihi namna ile, akaniambia tazama. Nikaona watu mabarabarani, wengi wakiwa ni watoto wa kike, wengi wengi, vijana wa kiume wakiwa hawapo. Nikasema, Bwana, mbona ninaona tu wa kike, wa kiume wako wapi baba yangu, wako wapi? Nikaanza kulia, maana watoto wa kiume hawapo, vijana hawapo. Akaniambia, kwa kuwa akili za watu hawa zimepumbaa, hata hawajui nataka nini kwa wakati huu. Haya ndio yanayokwenda kuipata nchi hii, ili ile roho ya usagaji itawale ndani ya nchi, nami ninaikata nchi hii. Nikaona watoto wa kike wanafanya vitu visivyofaa kabisa. Nchi hii ikawa chukizo mbele za Bwana, kwa sababu tumekataa kutubu, kwa sababu tumekataa kulia. Watoto wa kiume wanakwenda kukatiliwa mbali. Hey, watoto wa kiume wanaenda kukatiliwa mbali. Baba, nikalia, nikalia. Ninawaambia Watanzania, hivi ndivyo asemavyo Bwana. Anapita na kikombe malaika, anapima, anapima uzito wa jambo hili tunalichukuliaje. Lakini Bwana anasema sioni machozi. Nikaona watu wanaendelea na shughuli zao, wala hawana habari, wala hawana habari. Ghafla watoto hawako, ghafla vijana hawako. Ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni, ni huzuni kwa taifa hili, ni huzuni kwa taifa hili. Mungu,
uture,
nihurumie taifa hili, wahurumie watoto wetu Bwana. Nirehemu Mungu kwa ajili ya taifa langu, nihurumie taifa, nihurumie taifa hili Mungu. Kumbuka agano, kumbuka agano lako Bwana. Haya ndiyo yanayokwenda kuipata nchi hii, haya ndiyo yanayokwenda kulipata taifa hili. Bwana anapita ndani ya hizi siku 7. Nisikie Mtanzania, Bwana anapita na kipimo chake cha machozi. Bwana anapita na kipimo cha machozi. Kikombe cha Bwana kinapita kila mkoa, lakini Bwana haoni machozi. Bwana haoni machozi.
uture,
Watu mnaendelea na mambo yao, kila mtu anaendelea na shughuli zake, hajui yaliyoamriwa mbinguni, hajui yaliyoamriwa mbinguni. Watanzania hawajui yaliyoamriwa mbinguni. Watanzania hawajui kikao cha mbinguni kinasema nini, hawajui, hawajui. Ni huzuni, ni ole, ni ole, ni ole, ni ole.
uturehemu, uturehemu,
Watanzania, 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 wanawake njoni kwa Bwana tulie. Wababa njoni tulie. Watoto wetu wanakwenda kukomeshwa namna hii.
uturehemu,
Bwana asema Ana kipimo cha machozi, ana kipimo cha sadaka, ana kipimo cha machozi, ana kipimo cha sadaka Bwana. Maana ndiyo aliyoyaagiza hayo. Bwana ameagiza machozi, ameagiza sadaka, ameagiza machozi, ameagiza sadaka. Bwana anasema Watanzania wamekataa, wamekataa.
Turehemu, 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 uturehemu, uturehemu,
Maagizo ya Bwana tumeyakataa. Maagizo ya Bwana tumeyakataa.
uturehemu,
Viti vya enzi vimekataa maagizo ya Bwana. Watawala wamekataa maagizo ya Bwana. Watumwa wamekataa maagizo ya Bwana. Watu wa Mungu wamekataa.
uturehemu, uturehemu,
Bwana anapita, maana yule malaika amepita kila mahali, amepita katika mikoa yote, anaangalia ni nani anayelia, ni nani anayelia.
uturehemu, uturehemu, uturehemu Bwana,
Maaskofu wamekataa kulia.
uturehemu, uturehemu, tusamehe, uturehemu, uturehemu,
Bwana anasema cheo chako hakitakuokoa. Bwana anasema hiyo dharau yako haitakuokoa. Bwana anasema hiyo dharau yako haitakuokoa na hasira yake haitakuokoa, haitakuokoa. Hauna cha kujivunia mbele za Bwana. Tanzania geuka, Mtanzania geuka, Mtanzania gairi njia zako, Mtanzania isikie sauti ya Bwana. Tumepewa siku 7, tumepewa siku 7. Hizi siku 7 malaika wa Bwana anapita na kikombe. Kile kikombe kinapita kuchukua machozi. Kile kikombe kama hakitajaa watakatifu, hakuna atakayetuokoa, hakuna atakayetuokoa, hakuna atakayetuponya, hakuna atakayetuponya, hakuna atakayetuponya ila Bwana. Bwana ana kipimo cha sadaka, Bwana ana kipimo cha machozi. Haya ndiyo Bwana yasemayo. Aliye na sikio na asikie. Haya ndivyo ayasemavyo Bwana. Aliye na sikio asikie. Mwenye kudharau na adharau, atayakumbuka maneno haya akiwa hayupo.
uturehemu.